Kama huja subscribe kupitia akaunti ya Master TZ, basi bonyeza alama hiyo nyekundu hapo chini na imeandikwa subscribe, na utakuwa kwanza kupata taarifa zote kutoka Master TZ. Tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023. Naamini kwamba unajua kwamba kulikuwa na mtanano mkubwa sana kati ya mechi ya Simba na Yanga. Kati ya timu ya Simba na Yanga kulikuwa na mchezo mkubwa sana ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli mawili huku Yanga wakiondoka bila goli lolote. Na baada ya hapo bwana wanasimba waliondoka na shangwe kubwa, walishangilia sana na walienjoy sana baada ya hiyo mechi. Lakini kocha wao Nasradine Nabi hakuridhika na huo ushindi wa Simba kuanzia mwanzo pale ambapo Simba walipata goli la kwanza na kocha huyo wa Yanga aliamini ya kwamba ile kona haikuwa halali, haikuwa halali kabisa. Ndipo aliweza kutamka baadhi ya kauli ambazo kidogo zilimchukiza na kuonesha hasira kwa vyombo vya habari. Kocha wa Yanga aliongea haya na waandishi wa habari. Goli la kwanza tulilofungwa halikuwa halali kwa sababu ile haikuwa kona. Walioangalia kwenye TV watakuwa wameona unapofungwa bao la haraka kama vile ndani ya dakika 5 za kwanza inakutoa mchezoni, hasa linapokuwa bao lisilostahili. Huyo ndiye kocha aitwaye Nasradine Nabi, kocha wa Yanga Sports Club, aliongea hayo mambo na waandishi wa habari. Wewe kama mtazamaji wa Master TZ, unasemaje kuhusiana na hilo goli la wanasimba lililofungwa mwanzoni kabisa kabisa kabisa? Na angalia klipu hii vizuri na utaniambia kwamba je, goli ilikuwa ni halali au halikuwa ni halali. Acha comment zako hapo chini, ndipo utakuwa wa kwanza pia kuwa mtazamaji wa channel yako pendwa na kupata video zote na habari zote nzuri kutoka Master TZ.